Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, nichukue nafasi hii kukaribisha chuo chetu cha maofisa wa polisi. Mheshimiwa Rais, maofisa wote unaoona, ma OCS, ma OCD, ma RPC na mimi mwenyewe tumepitia chuo hiki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha, lakini nichukue nafasi hii kutambua watu wafuatayo. Yupo Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa manaibu waziri wote mliopo, wajumbe wa PAC na NU mliopo, Mheshimiwa Ramadhani Kailima, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, ndugu zangu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, Mheshimiwa Bakari Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bakari Kunenge, makamishna wote mliopo, manaibu kamishna, kamishna wasaidizi, mainspekta, maofisa, wananchi wote mliopo, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetuwezesha siku ya leo kukutana hapa na kufanya jambo muhimu sana kwa ajili ya jeshi letu. Lakini nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana, maanake hii nafasi nimekuwa naitafuta muda mrefu ili uweze kuja kutufungulia kiwanda chetu cha ushoni pamoja na majengo yetu ya utawala pamoja na mabweni yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana kwa kuja kwako. Najua una kazi nyingi kwa ajili ya Watanzania, lakini kwa maamuzi yako ya siku ya leo kuamua kuchukua muda mfupi kuja kuongea na sisi, tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ndugu zangu ambao mmekuja kushiriki nasi hapa siku ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa majengo yetu pamoja na chumba nyumba yetu ya ushoni. Mheshimiwa Rais, hali ya uhalifu, hali ya usalama nchini kwetu ni shwari na ni shwari sana, ingawa bado kuna matukio machache yanayojitokeza. Kama majuzi ulikuwa unaniuliza utekaji wa baadhi ya maeneo barabarani, tumeendelea vizuri na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wale wahusika wote walikufanya yale matukio walikamatwa na sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri sana. Mheshimiwa Rais, kukupa tu takwimu kwa kifupi, tulikuwa tunaangalia makosa ya mwaka 2019 na 20, kwa kweli tumeweza kupunguza uhalifu kwa asilimia 13.5. Lakini kwa kifupi nikifanya mchanganuo, kwa mfano haya makosa ambayo ni ya kuwania mali. Mheshimiwa Rais, kuwania mali, makosa kwa mfano unyang'anyi wa kutumia silaha yameendelea kupungua sana. Changamoto tunayoipata, kuna watu wanafanya tukio, wanafungwa, anapofungwa anakwenda baadaye anakata rufaa, akirudi mitaani habadiliki. Anafanya kesi ya mauaji, anafungwa, akienda kula akikata rufaa, akirudi habadiliki. Sasa sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa kweli hatuna mhali na mtu anayetumia bunduki. Na napenda kulisema hili Mheshimiwa Rais, na ndio Amiri Jeshi Mkuu, Watanzania watuelewe na uhalifu watuelewe. Awamu hii sio awamu ya kuendekeza ujambazi wa kutumia silaha. Awamu hii sio awamu ya kuendekeza ugaidi. Ukiingiza kwenye hii biashara usilaumu serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie wale ambao hawataki kubadilika, wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Wasiotaka kubadilika tutawalazimisha. Na huwa anasema kabla hujachukua bunduki yako nyumbani kwako kwenda kusumbua Watanzania, uage familia yako, kwa sababu habari ya bunduki ukamataji wake huwa ni mgumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hili tunakwenda nalo kuhakikisha kwamba anayethubutu, Watanzania walishasahau habari ya bunduki, Watanzania walishasahau benki zao kunyang'anywa fedha, Watanzania walishasahau M-Pesa zao kunyang'anywa fedha. Mtu anatoka gerezani anakuja bado ana mindset ile ile ya ujambazi. Waombe sana, na mwisho wa siku huwa anawaambia Mheshimiwa Rais kwamba mama mtunze mwanao.
Mwanamke mtunze mmeo, usipofanya hivyo utawakosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuna makosa pia ya makosa dhidi ya binadamu, makosa ya kubaka. Mheshimiwa Rais, tuna challenge na makosa ya kubaka. Makosa ya kubaka haya ni ya kimaadili, lakini sheria imetamka wazi, Mheshimiwa Rais, ukienda na msichana chini ya miaka 18 hata kama ameridhia ni kosa la jinai, lakini bado utakuta watu wanafanya haya makosa. Lakini mbaya zaidi utakuta viongozi, baadhi ya viongozi wa dini, wa madhehebu wanayafanya haya makosa, lakini pia wazazi hawawajibiki. Wewe unamchukua mtoto wako wa miaka 3 4, unampeleka shule ndogo, unampeleka nursery school, unampeleka mafunzo ya awali, lakini humwamini, humjui yule anayekwenda kumfundisha ni mtu wa namna gani, wa maadili ya namna gani. Matokeo yake matukio haya ya ubakaji yanaongezeka. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, kabla hujampeleka mtoto wako madrasa, kabla hujampeleka mtoto wako nursery school, kabla hujampeleka mtoto wako mahali popote, jiridhishe kwamba huyo anayekwenda kumfundisha ana maadili kiasi gani. Lakini viongozi wa dini waombe sana, najua ni wasafi sana, mtusaidie. Haya makosa ya kubaka hayawezi kumalizwa na jeshi la polisi peke yake au vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mtusaidie sana tuhakikishe kwamba haya makosa yanapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilichagua makosa machache, makosa ya maadili ya jamii. Kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kutengeneza magobore. Magobore, unapotengeneza gobore, gobore ni silaha. Na kutengeneza gobore silaha, taratibu zake zinafahamika. Na mbaya zaidi, unatengeneza gobore inatumia risasi ya SMG, unatumia risasi ya AK47, unajua kabisa ni risasi ya kivita. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unajiingiza kwenye matatizo ambayo mwisho wa siku unaacha familia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumekwenda vizuri kupambana nao kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Rais, nikizungumzia habari ya makosa ya usalama barabarani kwa ujumla wake, tumepunguza makosa haya kwa takriban asilimia 33.9, na tumeweka target kwamba kwa mwaka huu ambao wa kifedha tujitahidi angalau tupunguze haya makosa ya ajali barabarani kwa asilimia 40. Mheshimiwa Rais, kwa mfano kwa mwaka jana watu waliopoteza maisha ni kama 152, lakini mwaka juzi walikuwa 1030, mwaka juzi walikuwa 1384. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa watu waliokufa 152 sawa sawa na asilimia 99. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ni kuhakikishia tunaenda kupambana na hili kuhakikisha ya makosa ya usalama barabarani yasiwe chanzo cha kufanya watu wetu wapoteze maisha. Mheshimiwa Rais, tunaendelea na makosa ya usalama barabarani, kupambana na makosa ya usalama barabarani, na mara nyingi tunawaandikia notifications. Nilikuwa naangalia kwa mfano mwaka jana tu tumeweza kukusanya takriban milioni 50, bilioni 50 563.4. Ni fedha nyingi, lakini wanawaambia Watanzania sisi sio TRA. Na huwa nawaomba Mheshimiwa Rais kwamba ni vizuri wasifanye makosa barabarani. Lakini mbaya zaidi wanapofanya makosa barabarani, wanapoandikiwa zile notification, ile ni mali ya serikali, wanakwepa kulipa hizo fedha. Mtu anaficha gari yake garage, anatoa plate number. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, takriban wiki mbili niliamua tufanye operation kubwa kwa kushirikiana na TRA kwa ajili ya kukusanya fedha hizi. Kwa hiyo kwa wiki mbili tumekusanya takriban bilioni 2 na kitu. Kwa hiyo operation inaendelea kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo waliofanya makosa wao wenyewe wanajaribu kukwepa walipe faini za serikali, kwa sababu faini hizo ndio zinatumika kununua madawa na vitu vingine. Mheshimiwa Rais, mikakati iliyopo ya kupambana na uhalifu kwa kifupi ni swala kubwa la operation. Sasa hivi ninapozungumza Mheshimiwa Rais, kila mkoa, kila wilaya operation zetu zinaendelea. Operation za CID, operations za operations na Intel wanaendelea kuhakikisha kwamba wilaya zetu, mikoa yetu inakuwa shwari. Mheshimiwa Rais, mara nyingi tumekuwa tunalalamikiwa kuhusu tatizo la mrundikano wa mahabusu. Hili tumelifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Kwa mahabusu zetu nimetoa maelekezo. Hatutaruhusu kufungua kesi yoyote ya madai. Kesi za madai ziende mahakamani, manake ni kesi za madai, unapeleka petition mahakamani, mahakama itaamua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kufanya hivyo tumepunguza kiasi fulani kuwa na mahabusu mengi kwenye vituo vyetu vya polisi. Lakini makosa haya ya ardhi, swala la umiliki, swala la ownership, Sio swala la polisi, ni swala la mahakama. Hata hayo Mheshimiwa Rais, tumetoa maelekezo kwamba tushughulike na kesi zozote za migogoro ya ardhi, kesi hizo ziende mahakama ambayo ndio wajibu wao mkubwa. Lakini makosa haya madogo madogo tumesema akija ameripoti kesi lugha ya matusi, tuhakikishe kwamba wanapewa dhamana, na kwa kufanya hivyo tumepunguza kwa kiasi kikubwa mrundikano wa mahabusu. Na tulikuwa tunaangalia kitakwimu kwa mwaka huu tumepunguza takriban asilimia 21.7. Lakini Mheshimiwa Rais, mrundikano wa mahabusu magereza, nitoa maelekezo kwanza, nimshukuru Mheshimiwa DPP, amekuwa anasaidia sana kupunguza, lakini na sisi nitoa maelekezo kwa makamanda wote kuhakikisha kwamba kwa kutumia kamati za haki jinai katika kila mkoa wanakwenda kila mahabusu kuona aliyeko ndani amekwenda kwa makosa na wanachukua hatua. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa naye imepunguza urundikano wa mahabusu kule magereza. Mheshimiwa Rais, limekuwa pia linazungumzwa swala la kuchelewesha wa upelelezi wa kesi. Tumetoa maelekezo na tunasimamia kuhakikisha kwamba kesi ndogo ndogo, Mheshimiwa Rais, zinakwisha takriban kwa miezi 6, lakini kesi kubwa isizidi mwaka mmoja, na tunafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba hili linatekelezeka. Mheshimiwa Rais, hali ya nidhamu ndani ya jeshi, jeshi lolote haliwezi kufanya kazi yake vizuri bila nidhamu. Tumekuwa tunaendelea kuchukua hatua kwa wale wanaokengeuka, na takwimu zinaonyesha, kwa mfano mwaka 2020 tuliweza kufukuza maofisa wakaguzi na askari 780, lakini mwaka 2019 tulifukuza 94, jumla 174 kwa mwaka 2020. Na kwa mwaka 2019 tuliweza kufukuza waliweza kushtakiwa 1055. Sio lengo letu kufukuza askari, sio lengo letu kuadhibu askari. Maadili yapo, mwongozo wetu PGO ipo, ni lazima tuifuate. Bila nidhamu ndani ya jeshi kazi haziwezi kufanyika. Mheshimiwa Rais, nije kujikita kwenye swala la mradi. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, tarehe 21 Desemba 2018 ulipokuja kuapisha hapa maofisa walikuwa wanamaliza GO course na PSI course, ulitupatia milioni 700. Baada ya kukuomba na kushukuru sana Mheshimiwa Rais, ulitupatia milioni 700. Baada ya kupata milioni 700, tukaona sasa majengo haya ambayo yamejengwa toka mwaka 1958, kwa sababu kama mnakumbuka wananchi, makao makuu ya jeshi la polisi kwanza yalikuwa Lushoto. Mwaka 1961 ndio tulipewa eneo hili na wenzetu TPDF. Kwa hiyo toka 1958 sisi hili jengo limejengwa toka 1961 hakuna ukarabati wowote umefanyika. Kwa hiyo nilipoona mazingira yenyewe tukaona hakuna uwezekano wa kufanya ukarabati. Unafanya ukarabati kwenye mbao na mbao zimeshaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku, Mheshimiwa Rais, tuliamua kujenga majengo mawili kama ulivyoona. Jengo la kwanza ni bweni la wanafunzi lenye ghorofa 4 na limejengwa kwa takriban milioni 467 likiwa na vyumba 45. Miongoni mwake vyumba 40 vina uwezo wa kulala wanafunzi wawili kila chumba, sawa na wanafunzi 80. Vyumba vitano kila chumba kina uwezo wa kulala wanafunzi wanne sawa na wanafunzi 20. Hivyo kufanya jumla iwe na uwezo wa kulaza wanafunzi 100. Aidha, jengo hili la bweni linalo vyoo 15 na mabafu 10. Mheshimiwa Rais, jengo la pili lenye ghorofa moja lina ofisi ya utawala na vyumba vitatu vya madarasa likiwa na thamani ya milioni 230. Sehemu ya chini ambayo ground floor kuna chumba cha darasa moja lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 45, ofisi 4 za walimu zenye uwezo wa kuhudumia walimu 12 pamoja na vyoo 6. Sehemu ghorofa ya kwanza first floor vimejengwa vyumba viwili vya madarasa vyenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 70 kila chumba. Vyumba vyote vitatu vya madarasa vitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 185. Kwa ujumla sasa chuo kitakuwa kimeongeza uwezo wa kuchukua wanafunzi 625 badala ya 440. Hii ni sawa na nyongeza ya asilimia 42.04. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa nguvu uliotuongezea. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa mradi huu ulifanyika kwa mfumo wa nguvu kazi force account kwa gharama ya shilingi milioni 799,675,669 badala ya bilioni 1 milioni 567.8. Kama majengo haya yangejengwa na wazabuni na hivyo kuokoa fedha za serikali kiasi takriban milioni 760.
sawa na asilimia 99.5. Mradi ulikamilika tangu tarehe 20 mwezi wa 5 20. Na mimi nikaona kwa kweli Mheshimiwa Rais ulipotutoa toka tarehe 20 mwezi wa 5 2020, na mimi nilikuwa navizia ukija Dar es Salaam ili uweze kutufungulia. Kwa hiyo muda wote ilikuwa nakusubiri na leo tunashukuru umeweza kutufungulia. Mheshimiwa Rais, kiasi cha fedha cha shilingi milioni 700 ulizotupatia zilitumika kukamilisha ujenzi wa majengo yote mawili kama nilivyofafanua hapo juu. Kiasi cha fedha cha shilingi 88,675 kutoka mfuko wa tuzo na tozo kilitumika kama makadirio ya nyongeza kwa ajili ya kuunganisha miundombinu ya huduma ya maji safi, maji taka, kufunga feni, kuunga umeme na kujenga ngazi za nje. Aidha, milioni 11 kutoka kwenye mfuko wa tuzo na tozo pia ziliongezeka kama makadirio ya nyongeza tena kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa njia ya kuingia na kutoka kwenye majengo. Kwa hiyo kwa jumla yote tumetumia milioni 799.6. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwanda cha kisasa Ushoni pia unajengwa kwa nguvu ya kazi, yani force account. Pia hili kama ulivyoona tumetumia kiasi cha milioni 666.4, na kama tungepeleka kwa wazabuni tungetumia takriban 1.4 billion. Kwa hiyo tumeweza kuokoa takriban milioni 700 ambayo sawa na asilimia 112. Na tunategemea ujenzi huu Mheshimiwa Rais kukamilika 20 kwenye mwezi Machi mwezi mwaka huu 2021. Mheshimiwa Rais, najua una mambo mengi, nimalizie kwa kusema yafuatayo. Kama ulivyoona majengo yetu Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana hali ikiruhusu basi. Najua mambo ni mengi, vyombo tuko vingi, tunahitaji vitu vingi, kwa hiyo utaona namna ya kusaidia, lakini kukumbusha tu pia najua mpaka bajeti kubwa helikopta yetu ile tulionayo ni ya muda mrefu, nayo imeanza kuchoka Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tafadhali, hali ikiruhusu pia tunaomba uangalie namna ya kusaidia. Mambo mengine Mheshimiwa Rais umekuwa unatusaidia, kwa hiyo niseme haya machache ambayo unaweza, hali ikiruhusu basi utaona namna ya kuweza kusaidia. Lakini la mwisho, mwenzangu pale CGP alizungumzia wastaafu. Kama unakumbuka kwenye gazeti moja waliweka karandinga, IGP amesema wote waingie kwenye karandinga wastaafu. Kumbe maelezo yangu ilikuwa kwamba waende kwa mabasi na mizigo iende kwa karandinga. Kama utaona inafaa Mheshimiwa Rais, fedha ikipatikana, pia kuna watu wastaafu wengi hawajalipwa, basi waweze kupata posho zao waweze kurudi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa, kazi kubwa iliyopo mbele yetu sasa ni kulinda mafanikio yalikwishafikiwa ili wananchi waendelee kupata fursa ya kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo ya binafsi na kujenga nchi. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi nchini, narudia tena Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kufika kwako kutuwekea jiwe la msingi kwenye kiwanda chetu.